السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bimtithali awamirihi wajtinabi maharimihi, kwa kutekeleza amri zake Mola wetu mtukufu na kujiepusha na makatazo yake. Na tukifanya hivi tutafaulu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia sehemu ya kufuzu wacha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika watapata wacha Mungu sehemu ya kufuzu. Ayuha nnas, sisi tunafahamu ya kwamba tumeumbwa kutokana na udongo, na aliyetuumba ambaye ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea asili ya kuumbwa kwetu katika aya isiyokuwa moja ndani ya kitabu chake kitukufu. Walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun alladhi ahsana kulla shay'in khalaqah wa bada'a khalqa al-insani min tin. Kwa hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo ule wa mfinyanzi ule ambao ukikauka unakigongo unatoa sauti. Kutokana na udongo huo na matope ambayo yametengenezwa sura, na udongo huo umetoka katika hii ardhi ambayo sisi tunaishi, haukutoka katika sayari nyingine.
Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na hiyo ardhi tumekuumbeni, na humo katika hiyo ardhi tutakurudisheni, na kutoka katika ardhi tutakuleteni kwa mara nyingine tena. Halafu Mola wetu akatupulizia roho, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi. Roho ambayo sisi hatujui ni kitu gani. Hata Makuraishi walipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumchallenge juu ya utume wake, baada ya kupata maswali hayo kutoka kwa Wayahudi ambao waliwaambia mushrikul Arab, wakamuulize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maswali matatu. Mojawapo walimuuliza kuhusu roho. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wayasalunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza kuhusu roho, sema uwaambie roho ni katika amri za Mola wangu. Jambo hilo amepwekeka nalo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujuzi wake, na nyinyi hamkupewa katika ilmu isipokuwa ni chache sana. Kwa hiyo mwanadamu aliyeumbwa kutokana na udongo akapuliziwa roho, anakuwa anapata uhai. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuteremshia uongofu. Atakayeufuata uongofu huo atafaulu, na ambaye ataukataa uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala atapata hasara. Katika aya ambazo Mola wetu anatueleza kuhusu baba yetu Adam, jambo hili amelieleza waziwazi. Aya zilizomo katika Suratul Baqara, kadhalika zilizomo katika Suratul A'raf, kadhalika zilizomo katika Suratu Taha. Katika Suratul Baqara Allah anasema, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Anatukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa amri kwa malaika wamsujudie Adam, wakasujudu isipokuwa Ibilisi akakataa na akawa ni katika makafiri. Kisha Adam akawekwa peponi, akapewa amri ale chochote, lakini mti huu asiuguse. Shaitani akamtelezesha, wakaula ule mti, wakafanya makosa, wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qulna ihbitu minha jami'a, tukasema teremkeni katika hiyo ardhi nyote. Fa imma yatiyannakum minni huda, kwa hakika utakujieni kutoka kwangu mimi uongofu. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yule atakayefuata uongofu wangu basi hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale waliokufuru na wakazikadhibisha aya zetu, Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao watakuwa ni watu wa motoni wakae humo milele. Kwa hiyo uongofu ndiyo kipambanuzi, ndiyo determinant, ndiyo kibainishi cha kwamba huyu mwanadamu huyu aliyeumba kutokana na udongo akapuliziwa roho, je, atachukua tabia za udongo za chini za ardhi, au atachukua tabia za roho za juu za utukufu? Yule atakaofuata uongofu ukaingia katika nafsi yake, hapana shaka atazichukua tabia za juu za roho. Na yule atakayeukataa uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hapana shaka atazichukua tabia za chini za asli ambayo ameumbiwa nayo ardhi. Al-Imam al-Allama Ibn Qayyim katika kitabu Al-Fawaid anasema, faslun khuliqa badanu ibn adama min al-ardi wa ruhuhu min malakuti as-samai wa qurina bainahuma fa idha ajaa badana wa asharahu wa aqamahu fil khidmati wajadat ruhuhu khiffatan wa rahatan fataqat ila al-mawdi'i alladhi khuliqat minhu washtaqat ila 'alamiha al-'uluwi wa idha ashba'ahu wa na'amahu wa nawwamahu واشتغل بخدمته وراحته أخلد البدن إلى الموضع الذي خلق منه فانجذبت الروح معه فصارت في السجن، فلولا أنها ألفت السجن لاستغاث من ألم وفارقتها وانقطاعها عن عالمها الذي خلقت منه كما يستغيث المعذب. كلام دقيق، maneno yaliyokaa katika mahala pake kabisa. Anasema mwana wa chuoni huyu, khuliqa badanu ibn adama min al-ardi, kimeumbwa kiwiliwili cha mwanadamu kutokana na ardhi. Wa ruhuhu min malakuti samai, na roho yake kutoka mbinguni. Wa qurina bainahuma, na vikaambatanishwa baina yake vitu viwili hivyo, akapatikana mwanadamu. Fa idha ajaa badana, mwanadamu huyu atakapoutia njaa mwili wake, kwa maana akawa anafunga, wa asharahu, na akaukosesha usingizi, akaukesesha, wa aqamahu fil khidmati, na akausimamisha huu mwili katika kuhudumia ibada, wajadat ruhuhu khiffatan wa rahatan, roho yake itapata wepesi na itapata raha. Fataqat ila almawdhi'i alladhi khuliqat minhu, roho yake itatamani ile sehemu ambayo imeumbiwa kutoka sehemu hiyo, nako ni huko juu. Washtaqat ila alamiha alulwi, na itapata shauku na kutamani huko huko katika ulimwengu wake wa juu. Wa idha ashba'ahu, atakapoushibisha mwili wake, upande wa pili sasa. Wa idha ashba'ahu, atakapoushibisha mwili wake, wanaamahu, akauneemesha, wanawamahu, akaulaza, washtaghala bikhidmatihi, na akashughulika kuuhudumia huo mwili, warahatihi, na kuuletea raha huo mwili wake, akhlada albadana ila almawdhi'i alladhi khuliqa minhu, ataubwetesha mwili, ataung'ang'aniza mwili katika ile sehemu ambayo umeumbiwa. Ikawa mtu anachojali yeye ni kuushibisha mwili wake bila ya kujali hicho anachoushibisha huo mwili ni cha halali katika asili yake, kadhalika katika kipato chake, au cha haramu. Kwa maana cha halali kipato chake cha kununua kama ni chakula, mtu anaweza kununua chakula cha halali kinachoruhusiwa kula kwa kipato cha haramu. Sasa mtu ambaye anaushibisha tu mwili wake, hajali kipato chake wala hajali uhalali na uharamu wa chakula hicho, akautia mwili sigara kwa sababu unataka sigara, akautia mwili bangi, akautia mirungi, akautia pombe, akautia nguruwe, anachojali yeye ni kuushibisha.
Kadhalika akauneemesha mwili wake, akaulaza tu, kazi yake yeye ni kulaza, akashughulika na kuuhudumia mwili na raha zake. Ni mtu wa kula raha na bata tu, starehe. Leo yuko huku, kesho yuko kule, hajali yeye. Basi mtu huyu ataubwetesha mwili wake katika ile sehemu ambayo umeumbwa ardhini. Mwongozo upo, hauchukui, akauacha. Ni kama mfano wa yule aliyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Wasomee wao habari za yule tuliyompa aya zetu, akapewa muongozo, akapewa ilmu, kisha akazipuuza na shaitani akamfuata, akawa ni katika waliopotea. Allah asema walau shi'na la rafa'nahu biha, lau tungelitaka tungelimuinua kwa aya hizo, akapanda daraja, asiwe ni mtu wa ardhini, akawa ni mtu wa mbinguni, roho yake ikawa imepata muongozo, ikawa inapenda mambo ya kule ilikoumbwa. Lakini nini? Yeye aliing'ang'ania, walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu, lakini yeye aliing'ang'ania ardhi akayafuata matashi ya nafsi yake. Ule mwili unavyotaka ushibishwe, unavyotaka uneemeshwe, ulazwe, ushughulishwe katika mambo ya kuhudumia na raha, akashughulika na hayo. Famathaluhu kamathali alkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Kisha akaendelea mwana wa chuoni huyu akasema, fanjadhabat ruhu ma'ahu, itakapokuwa hali iko hivyo, mtu anaujali mwili tu, roho itavutika pamoja na huo mwili. Fasarat fi sijni, roho itakuwa katika gereza, roho itakuwa imefungwa. Falaula annaha alifati sijna, lau si kwamba hiyo roho, kama ingelikuwa roho haikuzoea hilo gereza, lastaghatha min alamin, roho ingeliomba msaada kutokana na maumivu. Wafaraqatha wa inqita'iha an alamiha alladhi khuliqat minhu, na ungetengana na huo mwili na ukauacha mwili kwenda katika sehemu ambayo roho hiyo imeumbwa kutoka katika sehemu hiyo. Kama yastaghithu almu'adhab, kama anavyoomba msaada mtu anayeadhibiwa. Roho nyingine zimefungwa katika mwili, ziko katika gereza, bali kuna miili mengine ndiyo kaburi la hizo roho. Roho zimekufa kabisa, hazina uhai. Ayuha nnas, roho ikipata chakula chake, ikapata mwongozo, ikapata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwanadamu huyu anakuwa ni mtu mzuri, anakuwa ni mtu mwenye tabia njema, anakuwa ni mtu mpole, mtu mkarimu, mwenye aibu, mwenye staha, mwenye kuchunga maneno. Na kinyume chake, roho kiwiliwili kikawa kimeneemeshwa na ikawa roho haikupata muongozo na haikupata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu anakuwa ni mtu wa ovyo, mtu mwenye tabia mbaya, mwenye roho mbaya, mtu katili, asiye na aibu, asiye na staha, hana haya, bali anaweza kuhama kutoka katika utu alionao akenda akawa kama mnyama, bali akawa ni mbaya zaidi kuliko mnyama. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Kwa hakika tumeuumba moto wa Jahannam kwa ajili ya watu wengi na majini wengi. Wana nyoyo lakini hawafahamu kwa nyoyo hizo, wana macho lakini hawaoni kwa macho hayo, wana masikio lakini hawasikii kwa masikio hayo.
Hao ni kama wanyama hoa, bali wamepotea zaidi wao kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao wameghafilika kabisa. Na ndiyo maana wapo miongoni mwa sisi wanadamu wanayafanya matendo mpaka sisi wenyewe kwa wenyewe tunaulizana, mbona huyu anafanya matendo ya kinyama? Amehama kutoka kwenye utu na ubinadamu, amekwenda kwenye unyama. Mwili wake umerudi katika asili ya uchafu ambayo ameumbwa, kwa sababu sisi tumeumbwa kutokana na matope yaliyovunda. Ukamkuta mtu anafanya mambo ambayo akili haikubali, akaabudu toi, akaabudu sanamu. Likitokea janga kama ni mafuriko, anatafuta kiroba kulihifadhi hilo sanamu lake aliokoe. Jinsi alivyokuwa mjinga na mpumbavu kabisa, badala ya kumwabudu aliyemuumba yeye na aliyeumba kila kitu. Akachukua mtu shoka, akaenda kwa mama yake aliyemzaa, akamkata shoka mpaka akamuua, kwa sababu mganga amemwambia huyo mama yako ndiyo anayeroga watoto wako. Kwa hiyo akamuua mtu aliyemzaa, aliyemlea, aliyeishi naye kwa miaka 30 40, kwa kauli ya mganga ya siku moja, siku mbili, siku tatu kwamba ndio anayekurogea watoto wako. Au wakamchukua baba yao, na vyombo vya habari vimejaa siku hizi, taarifa mnazo tu. Wakamchukua baba yao huko watu wa bara huko, sijui ni Shinyanga, wakamchimbia shimo, wakamfukia akiwa mzima, kwa sababu wameambiwa baba yao ndiyo mchawi anayorogea watoto wao. Au mtu akaenda nyumbani kwake akamchinja mke wake, akachukua moto akawasha akamchoma, au akamchinja mume wake, au akamkata sehemu za siri mume wake, au akamchukua mama yake akamtia katika shimo. Haya yote ninayoyataja ni mambo yametokea kihakika na mmeyasikia na kuyasoma katika habari. Au mtu mzima na akili zake akamnajisi mtoto wa miaka 2, wakati wanawake wamejaa tele, tena wengine wanajiuza kabisa, wala simhamasishi aende huko, lakini ile akili yetu inaona kwa nini mtu akamnajisi mtoto wa miaka 2? Tayari amehama, amekwenda katika unyama. Au mtu akamzini mwanaye wa kumzaa mpaka akamtia ujauzito, au mtu akamuingilia mwanaume mwenzake, au wanaume wakawa wanaingiliana wao kwa wao. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq.